Wakazi wa kijiji cha Naumbu, kata ya Mayanga, wilaya ya Mtwara, mkoani Mtwara, wametakiwa kutoa ushirikiano kwa serikali ili kukomesha uvuvi haramu wa kutumia mabomu uliokithiri kijijini hapo. Wito huo umetolewa na uongozi wa idara ya uvuvi wilaya ya Mtwara walipokuwa wakizungumza na wakazi hao baada ya kijiji chao kuonekana kinaongoza kwa uvuvi haramu wa kutumia mabomu. Mwandishi wetu Martina Ngurumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Wakazi wanaoishi kando kando ya bahari wilaya ya Mtwara wametakiwa kuacha uvuvi haramu wa samaki wa kutumia mabomu ambao unaua mazalia ya samaki, hali ambayo inapelekea kupungua kwa upatikanaji wa samaki. Kufuatia hali hiyo, uongozi wa idara ya uvuvi halmashauri ya wilaya ya Mtwara inatoa elimu kwa ufadhili wa shirika la WWF kwa wavuvi ambao wametakiwa kutoa ushirikiano kwa serikali kuweza kuwabaini wavuvi ambao wanatumia dhana zisizo rasmi kwa kuvulia samaki ili wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Na tunafanya hivi vikao kwa sababu tunataka tutoe elimu kwa wavuvi. Tumegundua kwamba sasa hivi kuna gepu kati ya wavuvi na maafisa uvuvi wa wilaya pamoja na vitu vingi tu ambavyo vinatokea, bado wavuvi hawana elimu juu ya masuala ya sheria, na hasa katika uanzishaji wa BMU, lakini vile vile katika sheria zozote za kiuvuvi ambazo zinatokea.
Kutokana na athari inayopatikana na uvuvi wa baruti, athari ya kwanza ni masuala ya mmomonyoko wa ardhi. La pili, uvunjikaji wa matumbawe baharini. Tatu, kuuawa kwa viumbe pamoja na mayai na sehemu yote ya madharia. Kwa hivyo baruti inapovunja miamba kuna athari inayotokea mmomonyoko wa udongo kwenye fukwe. Huu unazoa kila kitu, mayai, nyasi za bahari, mawe. Kwa hivyo huu unaharibu kila kitu. Unaweza kuta chini ya bahari hakuna nyasi, hakuna mawe, umekokotwa wote na uvuvi wa kokoro.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Naumbu ambao ni wavuvi wa samaki na wengine wachuuzi wamesema kama serikali ina mpango wa kutokomeza uvuvi huo haramu, wanaomba wapatiwe vifaa vya kisasa vya kuvulia samaki.
Wavuvi wawezeshwe, kwa sababu wanadhana hii ya mishipi hawawezi kukimu kununua ile mishipi, wanakwenda na mishipi midogo, na ndio maana hata samaki unaowaona hawa sio wakubwa, kwa sababu mishipi yao ni midogo. Kwa hiyo serikali wawawezeshe hawa wavuvi wa mishipi kwa kuwapa hata mikopo, wanunue mishipi mikubwa ili wapate samaki wakubwa, waende kwenye maji ya kwenye kina kirefu.
Kipindi cha upepo mkali mara nyingi sana, kwa kuwa vile vifaa tunavyotumia sio vifaa automatic, tunapata usumbufu kuzama baharini, kwa kuwa vifaa vile sio vifaa duni, vifaa duni havifai kwa kuvulia kwa kipindi hiki.
Miongoni mwa maeneo yanayoongoza kwa uvuvi haramu katika wilaya ya Mtwara ni pamoja na kata ya Mkubiru, Msanga Mkuu, Madimba na Msimbati. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.